Wangu Mustafa, vipi?
Wasema.
Kutoka Constable Kenya TV. Mafansi walikuwa wanakuuliza ndo nikasema wacha nikupigie. Wajue unaendelea vipi ama unafanya nini siku hizi?
Mimi niko poa.
Uko Nairobi, uko Mombasa?
Niko Nairobi. Niko kwote.
Au sio? Sasa Mustafa, jamaa bana, walikuwa watu wanauliza vipi Mustafa, mbona amenyamaza baada ya issue ya madha nini? Mustafa akaja akanyamaza kabisa, manake naona baada ya Maloko katu umenikumbuka huko tu, wanashukuru asante, alafu nipe muda, alafu kanyamaza miezi 8 sasa hii. Yes.
Ah, si fresh tu, si mziki mtu unatoa ukijisikia kutoa. Sababu pesa ni yangu, si ya mtu mwingine. Kwa hiyo sasa mimi ndo napanga mambo zangu.
Au sio? Mafansi wako watarajie nini sasa hivi?
Oh, ngoje tu. Oh, wavumilivu.
Wavumilivu wasubiri mazuri. Wawe wavumilivu wasubiri mazuri.
Wao ngoje tu vile wamekuwa wakingoja.
Sawa Mustafa, alafu wanataka kujua sahii unajishughulisha na nini sahii? Maanake hawaoni hizi ngoma kwa zenye hawaoni movement ya ngoma yoyote.
Ah, si niko na biashara zangu mimi nafanya. Mimi niko na duka kubwa.
Tuliona last time ile duka ya nguo ile.
Sasa renovate nini?
Alafu pia walikuwa wanataka kujua madha vipi?
Biashara Yaani naendelea poa. Kila kitu iko fresh yani.
Au sio? Hivyo ndo walikuwa wanakuombea na walikuwa wanataka kujua at least madha yuendelea vipi na Mustafa pia yuendelea vipi, manake alikuja akatoa ngoma kwa mpigo alafu akanyamaza.
Kila kitu iko poa. Ile mlipewa ilikuwa ni EP.
EP ile mzee nzito. Ngoma kali kali, alafu Mustafa sasa zote zilikuwa zina yani mambo ya Mungu Mungu, yani asante nashukuru umenikumbuka.
Sasa ni Sasa kuna ingine hiyo. Lakini sasa unajua miziki iko mingi, ni vile tu sasa kuitoa ndio inachukua muda. Si miziki iko mingi tayari.
Sure.
Mingi sana.
Sure, nakubali Mustafa. Alafu walikuwa wanataka kujua sasa hivi uko na management Mustafa ama ni wewe mwenyewe bado unasukuma goma peke yako?
Mimi ngoma nasukuma mwenyewe, management ikitokea na zama nayo.
Au sio?
Mara moja.
Sisi tukisema wako kwa management utaanguka nayo mara hiyo hiyo.
Itanipunguzia mambo mengi. Sasa unaona hii pesa yangu mimi nitaweka kwenye biashara, sitaweka kwenye muziki. Sasa unajua management ita take over.
Kweli kweli.
Itakuwa rahisi, by the way itakuwa kazi mingi.
Kweli kweli.
Itakuwa rahisi rahisi. Wewe tafuta management, mimi muziki iko tayari. Kupiga tu video moja mbili kupromote kwa
Au sio? Haina noma Mustafa. Alafu alikuwa anataka kujua mambo ya bibi bana Mustafa. Umewalenga sana mambo ya bibi. Bibi yako wapi?
Wanataka kuona bibi?
Wanataka kuona bibi bana.
Ah, basi watamuona hivi karibuni.
Mustafa, tunataka tuambie ndoa bana, harusi lini tuje?
Ah, yani bibi si wanataka kuona bibi? Basi bibi watamuona hivi karibuni yani.
Au sio?
Si wao washazoea yale mambo.
Bana washazoea nini fujo, mara Mustafa ashakuwa na huyu ashachana naye, mara huyu Not Flow ashachana naye.
Lakini sasa unajua sasa hivi Mustafa yuko kivingine. Yuko kivingine. Kwa hiyo wao nataka mani bibi, so wanataka kuona bibi, wanataka kuona girlfriend. Maana wanataka kuona bibi, wanataka kuona mtoto.
Bana.
Maana sijaonekana na mtoto hata.
Ndio huyo Mustafa, watu wanashangaa bana.
Basi wataniona na mtoto, wataniona na bibi inshallah hivi karibuni.
Au sio?
Yaani haina hata mambo mengi. Hiyo management ndio itapatikane.
Au sio?
Mambo yaanguke. Miziki kibao.
Au sio Mustafa?
Bana, miziki iko hapa mingi sana, nzuri.
Sawa mazee, tumeshukuru, wacha wamekusikiza. Tutafanya 1 2 tuone kama tutapata management tukusukumie.
Kwanza huko penye mko nyi watu kibao tu.
Watu kibao, sitawacheki tu alafu tukusukumie tuone vipi kazi zitatoka.
Haina noma basi. Kwa hiyo utaniambia utanicheki WhatsApp namba yako.
Haina noma Mustafa, mazee tunakuombea kila laheri.
Sasa alhamdulillah imefanya poa kunishtua.
Pamoja sana Mustafa.
Poa poa.